Mwandishi wa Barnaba, najua Barnaba ni moja kati ya watu ambao huwa wanaandika, yani pamoja na wimbo lakini ni story.
Ndio.
Yani Barnaba ni storyteller anayepitia ngoma. Umeona bwana, yani anakusimulia story kupitia nyimbo.
Ndio. Sure. Sure.
Najuaga iko hivyo. Mapenzi Jeneza imezungumzia nini?
Kumpenda mtu yote haijalishi, sio lazima boyfriend na girlfriend, sio lazima awe rafiki, sio lazima awe wife to husband.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata ukimpenda rafiki yako kwenye mapenzi ya kweli afa akaja akakujeruhi, kwenye asilimia nyingi za kumpenda kunaweza kugeuka kwa maumivu badala ya mapenzi mazuri ya dhati.
Yeah. Yeah. Sasa.
Nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya humu ni kumuonesha mtu yote, ukimpenda mtu kwa kumwekea asilimia 100 akaja akakugeuka kukufanyia ubaya wote ule, aidha kimapenzi, kimahusiano, kwa urafiki, huyo anakuwa ni adui na anaweza kukupelekea kifo.
Yeah. Yep. Sure.
Kwa hiyo ndio maana nimeandika mapenzi. Mapenzi yakizidi kwa mtu ambaye hana mapenzi na wewe, inaweza kukuletea kifo.
Yeah. Okay. That means inatakiwa kumpenda mtu ambaye una yeah.
Ana mapenzi na wewe pia.
Hapo sasa kwenye kuchagua.
Yaani maana mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Ukizidisha kwa mtu asiyekupenda ni kifo.
Umeona eh?
Jeneza hiyo.
Bwana, mimi nakuunga mkono ndugu yangu katika uhalisia kabisa. Ukiangalia unaonyesha mapenzi yote kwa mtu ambaye wewe hakupendi.
Yeah.
Sawa.
Umeona bwana?
Yeye anaweza kaa na pretend, sio?
Yeah.
Anaonyesha kama anakujali hivi kwa wakati ule.
Yeah.
Kumbe hakukubali, labda kwa sababu ya kitu fulani kama alivyosema Barnaba.
Yeah man. Yeah.
Baada ya ule muda kuisha, anaanza kuchomoa makucha kwamba yeye hakuelewi.
Yeah man.
Wewe unaweza ukafa kweli.
Amini.
Ukakata roho.
Amini. Okay. Kama kaa najua production hii bwana, studio ni ya kwako kama kaa.
Of course.
Vipi kuhusiana na video?
Video imefanyika tayari kwa mkononi.
Yeah.
Anything can happen from sasa hivi. Kwa hiyo watu waendelee.
Au
Na nao nilichokifanya kama unavyoona tunafanya ni back to back audio and video.
sasa.
Audio and video.
Ndio.
Na video mbili. Hii ina drop sasa hivi. Sidhani kama nitamaliza mwezi kuna chuma kingine kinadondoka.
Okay.
Na video yake.
Kuna kitu dokeza kabla tujawasha mic.
Sure.
Tunaweza kukiangalia kile ambacho ulisema utamshirikisha Roma.
Of course na remix tunafanya na Barnaba featuring Roma.
Yeah. Yeah man.
Kwa hiyo watu wengi wameniomba sana nitoe na naitoa Jumanne.
Jumanne kesho kutwa.
Jumanne kesho kutwa, Jumanne saa 7 panapo majaliwa itakuwa iko on air pia.
Yeah man.
Watu wanaanza kusema wanachanganya kisi changanyi. This is for you watu wanaosikiza muziki mzuri.
Yeah man.
Yeah.
Okay, najua uko fast sana, tumekuja kuitambulisha ngoma.
Ndio.
Labda neno la mwisho tu kwa Tanzania kabla tujakwenda kwenye maana nikisema tuzungumze wewe bwana.
Ni kweli.
Yaani una mengi sana wakati tunazungumziaga yanajulikana.
Neno la mwisho, nawapenda sana Watanzania wote wanasikiza muziki wangu, wananisupport.
Yeah.
You guys, bila nyinyi Barnaba asingefika hapa. Huu ndio wimbo wangu mpya, hii ni Masho 8 yangu mpya inaitwa Mapenzi Jeneza.
Yeah man. Yep.
Naomba watu mrequest sana, mcheze kwenye radio station zenu huko, na watu mpeane na mapenzi, na wale watoto wa kike na watoto wa kiume ambao mmeumizana, naomba mtumiane kwa dedication kwa wapenzi wenu ambao majeneza yenu, maana mpenzi wako aliyekuumiza mtumie, mwambie wewe kuanzia leo.
Ndio. Yeah man. Ndio.